Hello, here we are again. Now, when you see us, then you know for the next 1 hour, all the way until 7 p.m., there will be so much to learn about all matters agriculture. Now, today we are going to be having a very educative, insightful, and also very exciting conversation about all matters coffee. And I'll start by teasing it kidogo tu. Najua kuna mkulima mahali amepanda kahawa yake vizuri, whether it's an SL variety ama ni Ruiru 11 ama ni Batian, lakini hapo hapo kwa hiyo shamba bado ame-intercrop na ile nyasi ambayo tunaita Napier grass ama dhara, ile ambayo tunapelekea mifugo wa kule. Now I'm here to let you know that intercropping Napier grass and coffee is one of the biggest mistakes that you can make as a farmer. How will that affect your coffee production? How will that affect the quality of your coffee? That is part of the conversation we will be having here in studio as we wrap up our journey series on coffee farming here in Kenya. A very, very good evening, viewers. Thank you so very much for making time to join us from whichever part of the world or the country that you are watching us from. Na kama kawaida yetu, we do have a great show lined up for you. My name is Violetta Ngina, or the International Mkulima. Now we are jumping straight into the agenda of the day. Kama umekuwa ukitufuatilia hapa Kenya's Gold, then you know for the last several weeks we have been on a journey of learning so much about coffee farming in Kenya. Tumeenda kwa propagators, tukaangalia jinsi kahawa inapropagatiwa, tumeenda kwa wakulima, we have grown it in the farms, we have gone to the coffee factories and learned so much about the process of processing our coffee, the washed process, kama ni pulping, fermentation, the drying, and also we've gone to the milling station and we've learned so much about grading our coffee. Now today, like I mentioned, as we wrap up our journey series on coffee, we will be educating you on the do's and don'ts in your coffee farm, and at the same time, we will be learning so much about the global trends in coffee. What is coming up? What are we supposed to be adjusting ourselves into? That is part of what we will be learning on the show today. But first, tuanze kwa kwenda Karatina, where we are going to be meeting a farmer who will be talking to us a lot more about his journey in coffee farming.
Dadi, asante sana kwa kutupokea katika shamba lako. Asante sana sana, na naomba sasa ujitambulishe, tuambie jina lako na hapa ni wapi. Awali ya yote, jina langu ni Emmanuel.
Asante sana. Karibu Gasha Farm. Shamba tunakuza kahawa. Naitwa Peter Wagula. Tuko na kahawa variety tatu. Tuko na SL 24, tuko na SL 34, then tuko na Loilo 11. Sababu ya quality. Tuko na quality juu hii quality ya 34 ikishuka chini tunaweza inua na 24. Then tuko na ile ingine ya quality ya 11, Loilo 11, naye ina tukicombine hiyo quality zote zinakuwa nzito. Sawa. Kwa hivyo hii variety naye inaweza kuwa imezeeka hii 34. Kwa hivyo lazima tufanye variety ingine na mbegu zake. Ni mbegu gani tunaweza badilisha naye ikifanya nini, ikizeeka. Kwa hivyo inaweza maliza miaka 10 tuone hiyo variety Imeseeka, haitoi mazao. Na ingine inaendelea tu kutoa mazao. Lazima hii tubindi tubadilishe.
Umetaja kuchanganya varieties, na hii kuchanganya variety umesema inasaidia quality sana ya kahawa. Nieleze ile transition ya kubadilisha sasa, kahawa imezeeka, huwa mnafanya namna gani? Na je, katika shamba lenyewe kuna mpya?
Kwa sasa tuko na kahawa mpya iko na mwaka moja, kuna ingine iko na miaka 4. Sasa tunagojea hiyo ingine tuendelee naye tuone ile kahawa mazao ikipungua, tunaenda tunakata ile mti, tunaona inaseeka, ndio tufanye nini? Tufanye recycle ya kufanya ni, ya kuondoa, ya tuondoe hiyo ile mzee, tuiondoe, alafu tuwashwe na nini na hiyo ingine
Ile mzee. Wakati mkulima anajipata ako na variety moja tu katika shamba lake, kuna hatari gani?
hiyo. Tuseme kwa mfano uko na variety moja, tuseme ni 34 SL 34 hiyo, tuseme inaweza kuwa hiyo variety iko chini, ikienda kama miaka 10 inaendelea kurudi chini, kwa hivyo haiwezi pea wewe mazao. Lakini ukiwa unachanganya 24 SL na variety ya 34 na Royal 11 itakupea mazao mingi.
Na Ni kipi kikubwa ambacho kilianza sasa kuwasukuma mkaamua kujifanyia hizi shughuli zote, hiyo process yote, na je, mmeona faida yake?
Hii inaendelea mzuri na tulianza mwaka wa 2022 hapo tukaona wakati tulikuwa na hapo nyumae tulikuwa tunapeleka kahawa mahali tulikuwa tunapeleka, tukaona saa zingine bei imeshuka, saa zingine bei iko juu. Sasa tukakaa chini tukaelezana, hii kitu kweli inatupea mazao ama inatupea pesa? La, tukaona sisi tuanzie nini ingine. Sawa, tukianzia tunaenda tuko na process, tukaenda process kama process ya anaerobic, process ya black honey, process ya red honey na washed.
Hapo umenipoteza kidogo.
Haya
Umesema anaerobic, tukaenda red black.
black.
Nifunze hiyo yote.
Haya, kwa hivyo acha nianzie mwanzo, tufanye nini? Anaerobic. Anaerobic tunachuna kahawa kutoka kwa shamba, tunakuja tuna select, tunatoa ile bichi na ile makauka. After kutoa hiyo imekauka, tunaweka kwa tank. Tunaweka hiyo tank maji, tunamwaga kahawa hapo. Ile inakunja juu ni floater. Ingine ina sink. Hiyo ime sink, tunatoa floater, tunaweka kando, tunatoa ile ime sink, hiyo tunapeleka kwa tank. Sasa kupeleka kwa tank, tunaifunika. Kuna ile tuseme ni anaerobic, hiyo hatuwekagi maji. Tunaweka kwa tank siku 5. Hiyo anaerobic. Na kama tunaweka kwa tanki ya plastic inaenda siku ngapi? Saba.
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 Kwa nini?
Kwa sababu ile ya chuma ina ferment haraka, lakini ile ina delay kidogo. Black honey. Black honey tutafanya vile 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 tu tumefanya, alafu tunatoa floater, tunaweka floater kando, hii ingine imesink, tunatoa, tunaenda tunaipump direct, tunapeleka kwa mnanda direct. Hiyo hakuna kuferment, inafermentia kwa dry bed.
Kwa dry hapo. Okay. Hiyo ndio tunaita yellow honey.
Yellow honey.
Okay.
Lakini ile ingine ujue imefermentia kwa tank. Sawa? Kwa hivyo iko na mucilage yake.
Hiyo process yote ambayo mmeamua kufanya sasa, je, mulianzia wapi ndio mjaribu kuona soko litakwenda namna gani?
Kila kitu inakuwaga na changamoto yake. Lazima tuwe na changamoto hapa na pale. Hiyo changamoto ile tuliona ni kwa soko. Kwa soko sababu hatukuwa na kahawa mingi. Si unaona? Na watu wanaitaka. Sababu wakati tulitengeneza tulifanya nini kahawa kidogo, hayo watu waliipenda. Unaona?
Hiyo kahawa watu waliipenda sana juu ya taste yake. Watu wakaipenda, wakaanza kuitisha kahawa. Tutie bidii tuingie kwa shamba, tufanye kahawa iwe na variety mingi.
Tuzungumzie hapa wakati mnafanya kuanika sasa, kwa sababu hiyo process yote tumetoka, tumeko na yellow honey, red na kuna black, umesema black na anaerobic pia.
Black na anaerobic.
Kutunza hapa huwa inafanywa namna gani ndio tusipoteze ladha hapa kwa meza?
Haya basi ndio tupoteze ladha inakuja sasa. Ukiangalia mzee ule anaanza kufunika, ndio hiyo kitu isichapo na jua sana, inaanza kukatika katika katika, na hiyo ikikatika inaigiza jua ama joto, inaingia haraka, inaharakisha hiyo mbegu. Kwa hivyo ni lazima tuende kitaratibu. Tukikuja kwa anaerobic ni lazima uingie, ukifungua hiyo net ama hiyo karatasi, ukiifungua lazima ukunje, unaipema mkono. Haya, after 30 minutes unarudi hapo tu tena unaipea mkono. Haya, jua ikiwa mingi, tuseme jua masaa ya saa 5 hivi, na jua ni mingi imezidi ama ni kali, tunakuja tunarudisha net, tunarudisha net, alafu tunaiasha hapo, hiyo joto inaingia pole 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 pole.
Kuna mashine ambazo nimeziona kule wakati tunatembea na wewe, nieleze umuhimu wake na ile installation nikitaka kuweka huwa nafanya namna gani?
Okay, sasa hiyo mashini umeona pale, hiyo mashini tulilete juzi kwa sababu ya yale mashini, yale matangi ya plastic. Juu ile matangi ya plastic tukiweka ina take
Time kuferment.
kuferment. So unaona inaenda siku 7 na hii inaenda siku ngapi? Siku 4. Kwa hivyo tukaona hii machine iko na faida kwetu. Juu tukiweka kwa siku 4 imeferment. Kutoa kama tuko na kahawa ingine siku hiyo ingine, tuseme kwa wiki tunashuna kahawa mara mbili. Si unaona tukienda mara ya pili tutakuwa tumetoa ile kahawa. Kwa hivyo hii ingine inaweza fanya nini? Inaingia. Tunapeleka kwa tank. Hiyo tanki tukipeleka tunatoa floaters. Na hiyo floater tunaiweka kando, hatuwezi changanya na ile kahawa ya sinka. Juu tunatafuta quality.
Quality.
Si unaona? Hiyo sinka tunapeleka kwa tank. Na tukiipeleka kwa tank ndio tuone quality na tuone na tupate pesa. Lazima pale tuiangalie iko na thermometer hivyo. Lazima tuangalie tuone hii joto yake imefika wapi. Ikienda juu sana tunakuja tuna reduce. Kuna mahali tuna reduce hiyo hewa iko ndani inatoka. Wakati tuna black hand tuna ferment na ile tank ya plastic inaenda siku 5. Unaona? Wakati tuna ferment black hand na ile tank ya chuma inaenda siku 4. Si unaona hapo kuna tofauti?
Okay.
Si unaona hapo kuna tofauti? Juu ile inakaka kidogo, ile inafanya haraka. Tukitoa, unaona ile anaerobic tukitoa ina change color. Si tukiweka pale ilikuwa na red. Tukitoa hapo ina change inakuja pink. Inakuja pink. Na hiyo pink ile tu ya black hand, hata hiyo inakuja pink.
Pink.
Haya, tofauti ni anaerobic hatupump.
Okay.
Unaona? Lakini ile black hand tuna pump na tunarudisha tena kwa tank. Sawa, siku moja au mbili.
Wakati moja unaona kwamba umefanya fermentation na kuna maji yanatoka kule. Je, yale maji yanaweza fanyiwa chochote?
Hayo maji kwa saa hii tunaimwaga tu, sababu hakuna mahali tunaweza ipeleka juu, lakini kama kuna mtu anaweza taka hiyo aende atengeneze ka kitu yake, hiyo ni sawa.
Inawezekana kutengenezwa kwa kitu hicho kitu ambacho unasema ni kitu.
Inaweza hiyo ka kitu na kanywaji.
Hiyo kakini kanywaji inaleta stoka wine bwana.
Inaweza toa wine. Okay. Sasa.
Hata sisi tunaweza fanya hiyo, tuko process wewe tutakuita. Tutakuita wakati tutafika hapo.
Sasa iko kwa trial.
Wakati tutafika hapo tutakuita. Lakini tuseme hii yellow honey tukipump, ujue tunakuja tuna pump na inakuja inafanya nini?
Inani?
Tunaimwaga hivyo. Lakini tunaimwaga ikiwa kamlima. Tunaimwaga ikiwa kamlima. Tukipump tunakuja tunamwaga ikiwa kamlima.
Mlima. Kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu ya fermentation. Ifame fermentation.
Kule tuliruka fermentation.
Kule tuliruka fermentation, lakini fermentation yake inakuja kwa dry. Kwa dry.
So inafaa ikae mlima kwa siku.
Kwa siku moja, masaa 16. Masaa 16 imeferment. Hata ukishika hivi, uiashirie hivi, unaona ikianguka.
Unahisi namna gani kuwapatia nafasi vijana katika sekta ya kilimo?
Hiyo idea ya kusaidia vijana, afadhali waingie kwa shamba. Unaona? Wakiingia kwa shamba wa leo, washike hii nini hii process tunaenda naye, wajamaa watapata pesa bwana.
Good. Nimefurahi sana dadi. Nashukuru sana kwa kutupokea kwako na endelea na kazi nzuri na asante kwa kutufunza.
Okay. Okay.
Kuna mtu ambaye bado hakujua kuna black, kuna yellow, bado kuna anaerobic hiyo yote na red honey na amejua.
Okay. Black. Na red honey. Red honey, na red honey nikukate hapo kidogo. Red honey hatukusema ni vile process yake. Red honey tunaweka kwa tank na tunaweka maji.
Okay.
Unaona? Tunaweka red honey na tunaweka maji. Siku ngapi? 7.
Sawa sawa. Lakini kabla hata uendelee, je, bei ni tofauti kwa red honey?
Ndio.
Nieleze.
Bei. Sababu ile test yake inasema test. Bei inategemea na soko.
Okay. Good. Nimeshukuru sana na asante kwa kweli kwa kutupokea katika shamba lako, na mtazamaji yeyote ambaye amekufuata, nashukuru sana kwa kila kitu ambacho wamefanya. Ajili kubwa ni wewe kutufunza. Amini ameandika, anakwenda sasa kutekeleza. Mtazamaji, umesikiliza kutoka kwake na kwa raha aina yake tumesoma sana. Huyu bingwa anamiminika maarifa. Sikujua kuna aina mbalimbali ya kahawa ambayo inafuata procedure. Tumezoea sana kuona fermentation ikifanyika, lakini kuna moja amesema inaitwa yellow honey, haipiti kwa fermentation. Kwa sasa tunakwenda mapumzikoni, tukirejea kungali kuna mengi, usikwende popote, salia na sisi. Tunaenzi kipindi hiki, tunakupenda sana wewe, pasipo wewe sisi hatupo. Hapa ni Darasani.